Naam, baada ya Zuchu kutangaza kuachana na Diamond Plutnumz rasmi, sasa Zuchu anaendelea na mambo yake na Diamond Plutnumz anaendelea na mambo yake, na kitu ambacho kimewapa watu surprise na kimewafanya watu wawe surprised ni hiki kitu ambacho Zuchu ameweza kukifanya mara tu baada ya kutangaza kuachana na Diamond Plutnumz. Of course Zuchu amefanikiwa kufanya vizuri sana katika muziki wa Bongo Flava, na pengine ni kwa sababu yuko chini ya record label inayofanya vizuri zaidi katika muziki wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, nikimaanisha WCB, ambapo bosi wa WCB ndio Diamond Plutnumz mwenyewe. Of course Diamond Plutnumz ni msanii ambaye ana ushawishi mkubwa sana katika muziki wa Bongo Flava. Diamond Plutnumz ni msanii ambaye akiamua kufanya jambo basi linakamilika ndani ya muda mfupi na linaweza kufanikiwa ndani ya muda mfupi. Ni msanii ambaye akiweza kukushika mkono basi muda wote wewe unakuwa on air na unatoboa. Diamond Plutnumz ameweza kuwasaidia wasanii wengi ambao wameweza kufanya kazi chini ya record label yake ya WCB, na mpaka muda huu Diamond Plutnumz anaweza kukusaidia kama utakuwa umeweza kupata chance ya kuonana na Diamond Plutnumz na akakukubali. Diamond Plutnumz amemsaidia Zuchu na Zuchu leo hatimaye ameweza kuwa naye katika mahusiano ya kimapenzi ambao watu wengi walikuwa wanadhani kwamba ni ya kweli, na pengine mahusiano hayo mwisho wa siku yakawa si ya kweli au ni ya kweli kutokana na jinsi ambavyo wawili hawa wanaweza kuwa control watu na kucontrol hisia za watu na of course kucontrol attention za watu na kufanya jambo lolote lile ambalo wanaweza kulifanya ili tu kuteka mawazo ya watu. Diamond Plutnumz na Zuchu wamekuwa kwenye mapenzi ya maigizo. I mean, naweza kusema hivyo kutokana na jinsi ambavyo wawili hawa mara nyingi walionekana jukwaani wakifanya maigizo ambayo moja kwa moja yaliweza kuonyesha kwamba wao ni wapenzi, na ni maigizo ambayo kwa namna moja ama nyingine pengine wao waliyatumia ili kuteka attention za mashabiki na kuweza kupush kazi zao za kimuziki. I mean, muziki wa Bongo Flava siku hizi ni kiki, muziki wa Bongo Flava siku hizi ni kutafuta attention na kuruka nayo. Attention ndio kila kitu katika muziki wa Bongo Flava, na katika hili Diamond Plutnumz ameweza kufanikiwa na crew nzima ya WCB imeweza kufanikiwa. Pengine Diamond Plutnumz ameweza kuelewa na kugundua kwamba mashabiki wanataka nini, na mashabiki mara nyingi huwa wanapendelea sana kuwa busy na mambo yepi. Of course Diamond Plutnumz na Zuchu wameweza kufanikiwa katika hilo, na of course wameweza kuwateka watu attention zao na wameweza kucheza na akili za watu, na pengine mahusiano hayo yalikuwa kweli ya maigizo na hayakuwa ya kweli. Siku ya walipotangaza kwamba hawa wao sio wapenzi tena, watu walibaki midomo wazi na wakaanza kuulizana kulikoni, imekuwaje tena? Kwa sababu mara nyingi Diamond Plutnumz na Zuchu walionekana wakitangaza hadharani kwamba wao ni wapenzi, Diamond akiitwa mume na Zuchu akiitwa mke. Diamond Plutnumz na Zuchu walipeana na walinunuliana zawadi za kila aina na wakatangaza katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba wao sasa hivi ni couple na wala si vinginevyo. Mpaka hapo juzi walipotangaza kwamba wao si wapenzi tena bali ni kaka na dada. Na Zuchu ameweza kufanya kitendo kikubwa sana mara tu baada ya kutangaza kuachana na Diamond Plutnumz, mara tu baada ya kuweka wazi kwamba yeye na Diamond Plutnumz si wapenzi tena na sasa hivi wako kikazi tu, wako kikazi chini ya record label ya WCB ambapo bosi ni Diamond Plutnumz. Of course Zuchu ni miongoni mwa wasanii wa kike wa muziki wa Bongo Flava ambao wanafanya vizuri sana katika industry nzima ya muziki, na pengine Zuchu kwa muda huu ndio msanii wa kike anayefuatiliwa zaidi katika muziki wa Bongo Flava kwa upande wa wasanii wa kike. Zuchu na Diamond Plutnumz waliweza kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa muda mrefu sana, jambo ambalo limeweka historia na kumbukumbu miongoni mwao. Diamond Plutnumz na Zuchu wameweza kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Zuchu, na hii ni baada ya Diamond Plutnumz kuwa Kutangaza wazi kwamba yeye na Zuchu sasa ni wapenzi. Na mara baada ya Diamond Plutnumz na kuachana na Zuchu, pengine watu wanaweza wakahisi labda sasa Zuchu anaweza kuomba msamaha na kusema, "Diamond Plutnumz, tafadhali nisamehe, ninakuomba unisamehe kwa haya yote yaliyotokea, ninakuomba unisamehe na turudiane." Na hiyo ni jambo ambao inaweza ikatokea, na hayo ni mawazo ambayo yanaweza yakatokea, na hilo jambo linaweza likatokea kabisa bila tatizo lolote, kutokana na jinsi ambavyo wawili hawa walikuwa wakiishi kwa kupendana sana na wakiishi kwa kuheshimiana sana. Diamond Plutnumz na Zuchu wanaweza wakamaliza tofauti zao na kusameheana, na pengine mtu wa kwanza kuomba msamaha anahisiwa kuwa ni Zuchu. Zuchu anaweza akatamka neno "Nisamehe" kwa Diamond Plutnumz. Of course kama bado hujajiunga na channel yetu ya Bongo News, tunakuomba ubonyeze maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuona video zetu. Bongo News, the best media.